Mimma yadullu ala fadli ashri Dhilhijja, miongoni mwa yale ambayo yanajulisha vile vile juu ya fadla za masiku 10 haya Dhulhijja, anna Allah subhanahu wa ta'ala aqsama biha fi kitabihi al-azim, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ameapia masiku haya kwenye kitabu chake kikubwa Al-Qur'an. Allah ameapa kupitia haya masiku 10. Wanasema ulama, wa ma'lumun anna Allah idha aqsama bi shay'in dalla dhalika ala sharafihi wa ahamiyatihi. Na ni jambo lenye kufahamika kwamba Allah subhanahu wa ta'ala akikiapia kitu, basi hilo la kukiapia kitu linajulisha juu ya utukufu wa kitu hicho na umuhimu wake. Ndio maana Allah ameapa kwenye Qur'an kwa viumbe wake mbalimbali. Walahu subhanahu wa ta'ala an yahlifa bima shaa min makhluqatihi, na ana yeye subhanahu wa ta'ala uamuzi wa kuapa na atakacho katika viumbe wake. Kwa hivyo ameapia viumbe vingi tu. Washamsi wa duhaha, kaapa kwa jua na mwangaza wa jua, kaapa kwa mwezi. Wakati mwingine anaiapia nafsi yake, fala wa rabbik, anajiapia mwenyewe kwa nafsi yake. Lakini sisi viumbe wake haijuzu kuapa ila kuapa kwake yeye subhanahu wa ta'ala, kuapa kwa jina lake basi. Mtu anayeapa falyahlif billah, man kana halifan falyahlif billah. Sasa katika vitu ambavyo Allah ameapia kwenye Qur'ani ni haya masiku 10. Qala ta'ala katika suratul Fajr, wal fajri wa layalin ashr, na apa kwa alfajiri. Wengine wanasema na apa kwa wakati inapochomoza alfajiri, wa layalin ashrin, na naapa kwa masiku 10. Imekuja kwenye Qur'an. Al-Imam al-Hafidh Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala, Abu al-Fida Ismail Ibn Kathir rahimahullah, katika tafsiri yake Tafsirul Qur'an al-Azim, ukisoma wakati anafasiri aya hizi za mwanzoni katika Suratul Fajr akasema al-layalu al-ashr. Ibn Kathir anasema al-layalu al-ashr al-muradu biha ashru Dhul-Hijja, masiku 10 yaliyotajwa hapo, walayalin ashr, masiku 10 au nyusiku 10, almuradu biha, muradi wake ashru Dhul-Hijja, haya ni masiku 10 ya Dhul-Hijja. Ibn Kathir anasema hivyo. Kama qala bidhalika Ibn Abbas, kama vile alivyosema kwa hilo Ibn Abbas. Tafsiri hii kwamba walayalin ashr ni ashri Dhul-Hijja ni tafsiri iliyonukuliwa an Ibn Abbas, turjumani al-Quran, si ndio? Mfasiri bingwa wa Quran, kwa kuombewa dua na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Allahumma faqihu fi din wa allimhu at-ta'wil, na akawa kama alivyoombewa na Mtume alayhi salatu wassalam radhiyallahu anhu. Ibn Abbas anasema masiku 10 hapo ni masiku 10 ya Dhul-Hijja. Kama qala bidhalika Ibn Abbas, kama alivyosema kwa hilo Ibn Abbas wa Ibn Zubair na Abdullah ibn Zubair vile vile, wa Mujahid wa huwa Ibn Jabr, wa Qatadatu wa huwa Ibn Da'ama as-Sadusi, wa Dhahhak was-Suddi wa Muqatil wa Masruq wa ghayru wahidin min as-salaf wal khalaf, na asiyekuwa mmoja katika wanawazuoni wa zamani na waliokuja baadaye wametafsiri tafsiri hii. Huyo ni nani huyo? Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala, kwamba miongoni mwa fadhila za haya masiku 10 Ya Dhul Hijja ni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ameyaapia masiku haya, na kule kuapa kupitia masiku haya ni kuonyesha utukufu.